Wananchi wa Uganda wasiopungua milioni 18 wamepiga kura leo katika uchaguzi mkuu wa rais na bunge. Uchaguzi wa leo umefanyika chini ya ulinzi mkali na kufungwa kwa huduma za intaneti na mitandao ya kijamii. Rais wa muda mrefu Yoweri Museveni anatafuta muhula wa sita huku mgombea wengine akiwemo mpinzani wake Bobi Wine wakiwa njama na mengi zaidi.
Uganda wameshiriki kura kumchagua rais na wabunge. Vituo vya kupigia kura vilifunguliwa mwendo wa saa 1 huku usalama ukiimarishwa katika taifa hilo kwa jumla kura milioni 18.1. Serikali ya Rais Museveni ilifunga mtandao wa intaneti jioni ya jana saa chache kabla ya upigaji kura kuanza, sambamba na kuwazuia waangalizi wa Marekani kufuatilia uchaguzi huo. Rais Yoweri Museveni ambaye ameliongoza taifa hilo kwa miaka 35 anachuana na wagombea 11 akiwemo mwanamke, lakini mshindani wake wa karibu ni mwanamuziki mashuhuri Bobi Wine. Museveni amesema bado angependa kuwa madarakani kwa sababu hajakamilisha majukumu yake alivyotarajia. Katika baadhi ya sehemu kumeshuhudiwa ucheleweshaji wa vifaa vya kupigia kura hasa katika maeneo yenye wafuasi wengi wa Bobi Wine. Wine na mkewe walipiga kura katika eneo la Magere Freedom Center. Awali, msemaji wa tume ya uchaguzi nchini Uganda amesema sanduku la kura lililokuwa na kura ndani yake limeibiwa katika eneo la Rushenyi wilayani Ntungamo mashariki mwa nchini. Paul Bukenya ambaye amesema tukio la wizi huo limeripotiwa kwa kitengo cha tume ya uchaguzi cha malalamishi na polisi wanamtafuta mtu aliyeiba.
It's a matter that's being handled by police, but we're also seeking the best way to address this so that these people can still vote. It's of course unfortunate when something like that happens.
Museveni mwenye umri wa miaka 76 ni mmoja wa marais wa Afrika walioongozwa kwa muda mrefu zaidi na alibadilisha katiba ya Uganda ili aruhusiwe kuwania muhula mwingine wa miaka 5. Kwa upande wake, Wine mwenye umri wa miaka 38 ana ufuasi mkubwa wa vijana wanaopinga utawala uliopo. Matokeo ya uchaguzi huo yanatarajiwa ndani ya saa 48 au siku mbili baada ya kufungwa kwa zoezi la upigaji kura. Kaltun Jama, NTV.